Maishani mwako aende. Ruhusu Vashti mwako aende. Ruhusu ende.
Ruhusu Vashti maishani mwako aende.
Nafasi yake iachie wazi.
Ruhusu Vashti maishani mwako aende.
Katika sura ya kwanza ya kitabu cha Esther katika Biblia tunasoma jinsi Malkia Vashti alivyokataa kutii amri ya mfalme Ahasuero ya kuja mbele yake, akatoka katika jumba la kifalme. Kwa kuwa maumbile huchukia utupu, nafasi yake ilichukuliwa na Esther, ambaye baadaye alidhihirisha kwamba mpango huo wote ulikuwa ndani ya kusudi la Mungu. Kama wanadamu, mara nyingi hatujisikii vizuri marafiki au watu wanapotutoka bila sababu zinazoonekana. Watu uliowasaidia walipokuwa na kiu, uliowapa chakula walipokuwa na njaa, uliowavaa walipokuwa uchi, lakini mara tu walipojisikia sawa wakakuacha. Usijisikie vibaya, umetimiza kazi ambayo Mungu alikuweka katika maisha yao. Wache waende wanapochagua kufanya hivyo. Usilazimishe wabaki nawe, hilo linaweza kuwa hatari. Kumbuka roketi inapozinduliwa kuelekea angani, unapoangalia unaona mwako wa moto chini yake. Huo mwako ulisaidia kuinua roketi, lakini baada ya muda fulani hujitenga na kuanguka. Isipojitenga inaweza kuhatarisha safari ya roketi. Vivyo hivyo, baadhi ya watu katika maisha yako wanahitaji kuondoka, vinginevyo kuendelea kwao kubaki nawe kunaweza kuhatarisha hatima yako. Usijisikie vibaya kwa sababu zisizoelezeka. Baadhi ya watu uliowasaidia ghafla wataanza kuonyesha tabia zisizo za kawaida na kukuacha. Mungu ndiye anayefanya kazi. Ruhusu kila Vashti katika maisha yako aondoke, kwa sababu Mungu anamtayarisha Esther ambaye ana kazi ya kutimiza katika kukabiliana na baadhi ya amani wanaojificha pembezoni.